Hii Kenya tutaiunganisha iwe kitu kimoja, tutaweka uchumi mahali pazuri, na mimi siwezi kuruhusu ati watu wachache waende kona pale ati watupangie njama ya kututisha, ati wanatupangia sijui maandamano, ati sisi tuwache kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya, ati sisi tukuje hapo ati tushughulikie mahitaji yao. Wamezoea hiyo tabia, lakini we are telling them the end has come. There is no more. Ile mulipata kwa vitisho sasa iwatoshe. Wacha sasa tufanyie kazi wananchi wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuwa tunashughulikia watu tano, sita, 10 kila mwaka, nenda miaka rudi, ati kwa sababu wanataka kutupangia maandamano, sijui wanataka kupanga sijui nini hapo. Pangeni maandamano vile mnataka, lakini Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Kenya will move forward. And I want to assure the citizens of our great country that this country will never again be a hostage to blackmail of a few people chasing personal, selfish interests at the expense of millions of people in the Republic of Kenya. We will unite all our citizens, irrespective of how they voted, so that we can put to shame those who have the habit of using blackmail and threats to secure their personal family interests at the expense of the interests of the millions of Kenyans in our republic.